Baada ya dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zinatamatika. Unavyoona kule Young Africans wakiwa wanawashukuru mashabiki. Na Sure Boy bwana, watu wanamwimbia Sure Boy. Bwana, unasikia hiyo kinachoendelea huko? Mara Babu Kaji dakika zake 5 tu. Hebu zielezee kwanza.
Kwanza sio kwamba Babu Kaji kaonesha kiwango kikubwa, lakini inaonyesha kiasi gani mashabiki wana love na wachezaji wao. Yaani unajua zile kelele za mitandaoni, Babu Kaji hachezi, hachezi. Leo mashabiki wa Yanga wameonyesha power ya uhitaji uwepo wake uwanjani. Kaingia, wamemshangilia na kwa heshima kubwa aliyokuwa nayo Duke Abuya, kampa hadi kitambaa cha captain.
Bwana, kitendo kile vipi wewe umekionaje? Manake Duke ndo alikuwa kapteni dakika zote, anaingia Sure Boy, zimebaki kama dakika 5, anavua, anamwambia hapana, siwezi kuvaa mbele yako.
Ni heshima, heshima. Wachezaji wa Yanga wana umoja. Unakumbuka hata kipindi Okello watu wanamsema sana, alipewa penalti afunge na tayari karudi mchezoni. Wamemsema sana Duke Abuya, nani huyu nani Sure Boy, wamempa heshima, wamempa kitambaa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa tabia za umoja na mshikamano wa Yanga walizonazo.
Ndio.
Yeah.
Bwana Allan Okello Star Boy ana score leo katika mchezo wa leo.
Bana, unapomtaja Starboy Allan Okello, Starboy huyu bwana mdogo anajua hadi anakera. Unajua Starboy Allan Okello, engineer alikuwa sahihi kumfuata kule alikoenda. Angalia watu wanavyomuimba this time, ana assist, ana goli, man of the match. Kaipambania timu vya kutosha. Allan Okello kwangu mimi ana deserve heshima zaidi aliyopewa. Anastahili hata wanaompinga ni kawaida.
Wale waliokuwa wanampinga vipi sasa?
Unajua kumpinga Allan Okello leo hii ukiamua wewe umpinge Allan Okello, kuna sababu zako za msingi za kumpinga. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia, ukiamua kumpinga unampinga, lakini kwa sisi tunaojua mpira, mchango wa Allan Okello hata asipofunga ni mkubwa sana.
Bwana, mwanzo kama Prisons walianza kuwa na ugumu ugumu, lakini kipindi cha pili hatimaye wamekubali.
Unajua Yanga ni aina ya timu ambayo inakimbia dakika 90, inakukimbiza dakika 90. Inategemea wewe sasa uimara wako wa kustahimili hiyo mishindo unao kwa asilimia ngapi. Ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga walikuwa wanamchosha kwanza Prison, wanambembeleza njoo geto siji, njoo geto siji, wakawa wanamtafutia nafasi. Kipindi cha pili kakubali mfumo, kababuka. Kama unavyojua kocha hana pressure, kaambia wachosheni kipindi cha pili, wakimbizeni. Zikaanza kupigwa pira kwenye njia fresh, Yanga apata goli tatu, alama tatu na clean sheet, wameondoka zao. Yeah.
Pacome Peodoh Zouzoua amescore bwana goli moja hapa, lakini na pia kuna goli ambalo alifunga wakakataa pia, ni offside. Wewe kwenye ile tukio ulikaa upande huu ambao Pacome alifunga magoli yote ya goli lile ambalo limekataliwa na goli lile ambalo limekubaliwa.
Mimi kwangu mimi naweza nikasema kwamba Yanga wamalize tofauti zao na kamati ya masaa 72, Yanga wamalize tofauti zao na bodi ya ligi, kwa sababu kinachoendelea ni maamuzi ya makusudi ya marefa anayoyafanya kwenye mechi za Yanga. Yaani Yanga hawezi kucheza bila mechi kuisha ukataliwa goli. Kwani Yanga akifunga shida iko wapi? Mbona sisi Simba hatukatalii? Hamna goli lenye utata kama goli alilofunga yule Ismail Ture mechi ya juzi hapa. Limekubaliwa dhidi ya Coastal Union.
Kwani lilikuwa ni nini?
Sio, yani ni goli lenye ukakasi. Yaani hadi utumie VAR uchole mistari ndio unaona ni offside au sio offside. Umeelewa vizuri? Lakini Pacome ametoka nyuma ya beki. Mimi niko hapa namshuhudia. Katoka nyuma.
Maana Yanga inaonewa kwa
Yanga kuna venye mimi niwaambie tu. Yanga wamalize tofauti zao na bodi ya ligi, na kama bodi ya ligi na wao kamati ya masaa 72 wanaopanga marefu wana shida nao wamalize, kwa sababu kinachoendelea ni uharibifu sasa wa mpira. Watu watumia energy kubwa, nguvu kubwa, lakini wanachoambulia ndo kama hicho. Yanga kama ingekuwa ni timu ambayo ya kuvunjika moyo leo wangetoka mchezoni, lakini unaona Pacome kafunga, kakataliwa, karudi tena.
Ndio.
Yaani na mimi hichi kitu niliwaambia, raundi ya pili Yanga atafunga goli nyingi, baadhi watakataa marefa, zingine zitawashinda. Ndio hichi hapa.
Ndio.
Wametia mtu goli 4, refa kakataa moja. Wanaishi kwenye maneno yangu. Yanga atafunga sana, na hii ni mfano. Mechi zijazo Yanga atakuwa anapiga goli 5, 6, refa anakataa 2, 4 goli halali, au wameondoka na clean sheet.
Mchome, naona umekula suti leo, ni kusema kwamba Pasaka inaanza mapema, lakini kesho ni Pasaka ambayo Azam FC anampokea mnyama Simba Sports Club. Mechi unadhani itakuwa namna gani? Kwa sababu timu yako inaenda kucheza mchezo mgumu ambao ni miongoni mwa michezo ambayo inaamua ile safari yenu ya ubingwa.
Kama Azam akiamua kucheza, Azam akiamua kwamba anataka kucheza anashinda. Simba hatuna quality ya kumzuia Azam.
Hata tucheze mechi asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, Azam akiamua kucheza tuwezi kumzuia.
Kitu gani ambacho unaweza kusema mwezi kumzuia? Mechi ya kwanza kweli mlimfunga, lakini mechi ya kwanza waliwafunga kwa maana, lakini mechi hii wanasema kwamba wamekuja kitofauti kwa sababu wamedirisha dogo wameweza kufanya maingizo mapya.
Licha ya ubovu wa kocha Florent Ibenge na quality mbovu alionayo, lakini ana uwezo wa kushinda mechi ya Simba. Ana wachezaji wenye skills, wakikimbia, yani uchawi wa Simba wakimbizwe, wale wakina Shomari Kapombe wakikimbizwa dakika 20,
Wana wachezaji hawa kuwakimbiza.
Azam wanao wakina Zidane Sereri wanatembea, akina Saduni wanatembea. Kama wataamua kukimbia, basi I believe Yanga, yani Azam ana uhakika wa kupata alama tatu kama watatembea, lakini kama wataleta ufamilia basi lolote linawezekana.
Semaji anasema kesho ni vita ngumu kabisa ya kupambania nafasi ya pili.
Semaji ashaanza kulialia, ashaanza kulialia mara off ingilio gharama, Azam wamefanya ili mashabiki wasiende.
Huwezi kwenda namba moja bila kwenda.
Sasa wapo matajiri kama akina Mchome, hatuna milioni na tiketi 20 kwa mashabiki wa Simba watakaokuwa na hali mbaya wanione.
Umetoa?
Tiketi 20 za mashabiki wa Simba ambao watakuwa na hali mbaya ya kiuchumi wanione.
Lakini kiingilio ni kikubwa cha mzunguko 15.
Nisikilize hapa KMC, ngoja nikwambie hapa KMC mzunguko ni shilingi ngapi? 10,000. Kameongezeka 5,000. Sasa ka 5,000 ka shilingi 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 unapiga kelele. Kama mafuta yamepanda bei na magari bado foleni Dar es Salaam ipo. Kuongezeka 5,000 kwenye kiingilio shida iko wapi? Mimi niwaambie tu viongozi wangu wa Simba, tuache kujitoa mchezoni automatic. Azam ana quality ya kushinda huo mchezo. Yeah.
Shukrani.
Pamoja. Adhabu iwe the same, ashushwe daraja. Huwezi kumkatalia Pacome goli lake halali. Hizi scenario ndo zinapelekea wachambuzi wasiotambua mpira wanaanza kumlinganisha Pacome Peodoh Zouzoua na Anicet Oura, akati ni kiwango cha mbingu na ardhi. Kwa sababu Pacome akiamua kucheza unaona performance inaonekana. Pacome anatembea, Pacome ana maamuzi sahihi, anafunga goli lake. Katoka nalo mpira mbali, kateseka kufunga lile goli, kapiga chenga hadi golikipa, alafu wewe unaenda kumkatalia goli lake. Ni goli ambalo Pacome kama angekubaliwa liko goli bora la msimu. Goli bora la msimu unalikataa Kibendera kwa sababu zako binafsi. Kibendera yeye ndio yuko offside, anakataa eti Pacome ndio yuko offside. Hau? Mimi nimeumia kwa sababu, nisikilize mwandishi, nisikilize niongee. Hivi vitu ndio vinaenda kuwa discourage wachezaji. Mchezaji atumia nguvu kubwa kujituma uwanjani, faida yake apate magoli, aisaidie timu kupata alama tatu. Wewe Kibendera, mvivu wa kutembea, mvivu wa kukimbia, unakaa nyuma ya mstari unanyosha offside, eti kisa Pacome amekimbia kuliko wewe. Hii sio fair. Wawaache wachezaji wa Yanga wapambanie alama zao, na hata narudia tena, hata wafanyeje, hata wazuie vipi, Yanga gari limewaka.
Okello maneno yalikuwa ni mengi kama vile usajili wa bure, wakasema kuna Watanzania wengi ni bora kuliko yeye, anapewa favor tu kuwepo.
Brother, ukimwona engineer kafunga safari, mwenyekiti wa vilabu wa Afrika, rais wa Yanga, mjumbe wa mashindano ya wanaume wote duniani, kamfata mchezaji, kazungukia Rwanda, angalia umbali aliotoka, hawezi kufata mchezaji mbovu. Starboy Allan Okello ilikuwa ni counseling ndogo tu, walimpa pressure, wakampa nini ile yani kwamba unajua walimtia kama ganzi hivi, yani kumtoa mchezoni, lakini unaambiwa Allan Okello katafutiwa watu wa counseling, watu wa psychology, wameweka chini, wamemtengeneza yuko sawa, bwana mdogo huyo hapa, man of the match Starboy Allan Okello kafunga, katoa assist ya kwenye kioo. Ile assist inaitwa pin point assist, yani assist inamlenga mtu, sio assist unapiga mpira unazunguka unayemkuta ndo huo huo. Yanga hawana assist hizo. Angalia assist aliyompa Duke Oga Abuya Pacome, imepigwa kwenye njia.
Kwa hiyo Okello ameanza kuja sasa kwenye level za kina Libasse.
Sio ameanza. Okello katolewa huko anajua.
Kwenye level za kina Libasse.
Yaani Libasse Gueye na Okello quality zao zinatofautiana. Libasse Gueye hana skills, anajua kukimbia. Mimi kwangu Libasse Gueye namuona kama Tuisila Kisinda aliyechangamka. Tofauti ya Libasse Gueye na Tuisila Kisinda ni jezi wanazovaa. Huyu anavaa jezi ya Simba, Tuisila alivaa jezi ya Yanga. Lakini unapoweka uwanjani mbio nyingi, end product sifuri. Lakini hata wapima wachezaji wake wenzie, kwa sababu mara nyingi anapokimbia Libasse Gueye akifika mbele wachezaji wa Simba hawapo.
Kipimo cha umri wanakiita kile.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema Libasse Gueye ni kipimo cha umri wa wachezaji wa Simba, sio wachezaji wa timu pinzani.
Mchome, first half Young Africans wanaonekana hawakucheza vizuri na watu wengi walikuwa wakilalamika imechelewa kupata magoli, ilikuwa haiko aggressive sana.
Ngoja nikwambie huyu.